Kuna video ambayo imesambaa sana mitandaoni siku ya leo ikionyesha watu wakifanya wizi kwenye gari ambalo lilikuwa limepaki sehemu. Mmoja akaonekana akiingia ndani ya gari na kufanya wizi. Sasa video hii imeonekana kupitia CCTV kamera ambazo zilikuwa jirani na eneo hilo. Kwa hiyo ni tukio ambalo limegusa watu wengi sana. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limetoa tamko baada ya tukio hili kuonekana limefanyika, na ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Polisi Tanzania wameweka barua ambayo inasomeka: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linapenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na picha mjongeo video clip inayoonekana katika mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la wizi ndani ya gari aina ya Toyota Alphard lenye namba za usajili T 340 EJR lililotokea Januari 12 mwaka 2025 maeneo ya Kaloleni jijini Arusha, ambapo Goodluck Matingisa mwenye miaka 41 anaeleza kuibiwa mali zake. Jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea kufanya uchunguzi ikiwa ni pamoja na kuwatafuta watu wote waliohusika katika tukio hili. Taarifa zaidi zitatolewa. Aidha, tunatoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kubeba vitu vya thamani ndani ya magari yao bila kuwa na ulinzi na kuyaacha maeneo ya maegesho bila uangalizi wowote. Pia tunaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa kile ambacho kimetokea. Wale wote ambao wamehusika na tukio hili basi wanatafutwa na sheria itafuata mkondo wake. Niambie mtazamo wako ni upi, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.